Nilikumbuka tu kipindi kile niko na ujauzito na niko nyumbani, niko tegemezi na mtoto, alafu sina chochote cha kuniingizia pesa. Kwa hiyo ilikuwa ni hali ngumu, maana mtoto nilikuwa ni tegemezi kwa mama, mimi pamoja na mtoto. Nilipopata fursa ya kwenda kusoma pasipo kulipia malipo yoyote, nilijisikia kwanza furaha. Niliona ni kama malaika ameshuka kwenye maisha yangu. Na mpaka sasa naona mabadiliko makubwa sana. Toka sijakuwa kwenye mradi mpaka nimekuwa kwenye mradi, nimeenda VETA. Nashukuru sana mradi, nashukuru sana serikali ya Finland, nashukuru sana serikali ya Tanzania.
Mradi huu kwa wilaya ya Butiama unatekelezwa ndani ya kata 10 kati ya kata 18 za wilaya ya Butiama. Ni mradi mzuri kwa sababu umegusa wanufaika wengi zaidi. Tuna mabinti wanufaika takriban 246 ambao wamenufaika na mafunzo ya VETA.
Kitu kingine walichokuja kutufurahisha kwamba baada ya kumaliza mafunzo tunawapa vitendea kazi. Aise, tulifurahi kweli, wakatimiza ahadi yao. Nikapewa vifaa vya kupikia mpaka za kupambia, nikaanza kutengeneza keki, nikawa naenda natunuka kiuchumi, kijamii. Nilijikuta mpaka natoa machozi ya furaha. Labda ningeolewa kwenye umri mdogo, kwa hiyo wakawa wamenitoa kwenye ile fungu, wamenileta kwenye fungu la upambanaji.
Kulikuwa kuna mabinti wenye ulemavu ambao sasa tayari walikuwa wako vijijini kule na sehemu nyingine, wamekata tamaa kabisa, hawaelewi nini watafanya. Lakini mradi huu ulipokuja ukasema hapana, tuwaibue wale wasichana, wale mabinti wenye ulemavu. Kwa hiyo tulishirikiana kuwatafuta wale mabinti na kuwapata na kuhakikisha wamekwenda VETA. Wale mabinti saizi wanashona, wanajishughulisha, kwa hiyo sio tegemezi tena na uchumi wao uko vizuri. Kwa hiyo tunaushukuru sana huu mradi kwa kweli.
Sasa hawa watoto wote walikuwa huko chini, hawana msaada wowote. Kwa bila kutambuliwa na huu mradi, hawa watoto ina maana walikuwa wameshapotea. Sasa wangapi bado tumewaacha huko? Ni wengi sana. Kwa hiyo nitoe rai kwa wadau wengine kusapoti kilichofanywa na Chaguo Langu Haki Yangu.
Chaguo langu, haki yangu.